Na ningeomba, because huwezi fanya peke yako, wananchi wa hapa msaidiane na DCC wangu, wanasiasa wa hapa msaidianie na DCC yangu, vile mmefanya mzuri, mkamjengea ofisi, mkamjengea mahali ya makazi, muendelee hivyo hivyo, na najua atawafanyia kazi mzuri.
This is a good milestone. Second important thing, we urge the president that we need a peace dam in Diff area. A peace dam means the people of that side of the border and this side of the border will benefit. Third important thing that I really want to raise is to say peace in Wajir South is 110%. It's not 100%, 110%. What that particularly means is we surpassed the peace because of our communities across the border.
Purpose of security. That was the idea, and indeed there was a remarkable improvement in terms of security along the border with Somalia. Na hiyo tumekushukuru na tumeshukuru His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta for assisting us to gazette as well as operationalizing those sub-counties.
Thank His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta for not only giving us this sub-county, but also giving us two leadership positions in both Senate and National Assembly, and for making the dream of having this sub-county a reality. The other issue is not only does this sub-county bring services closer to people, it will also bring more economic hub to this region.
Wenzangu, haya yote ndiyo yaweze kufanyika, ni lazima kama vile mmesikia kwa viongozi, tuwe watu ambao wanachunga mali ya umma vizuri. Na nataka kumshukuru Mheshimiwa Omar kwa sababu ile kazi amefanya, hizi maofisi zote zimejengwa hapa, ni njia dhahiri kwamba yeye anachunga mali ile ambayo tunampatia kule katika bunge kwa manufaa yenu nyinyi ambao mlimchagua na mkampa wadhifa wa kuwa mbunge wenu.
KRA vile italetwa ni sisi wajumbe yote tushikane. Markaan anaka MPyaalka isqabsanno oo madaxweynaha u tagno, wax walba waa samayn karnaa. Laakiin nin walba hadduu mid inta fiiriyo, mid gadaashiisa fiiriyo, mid dhinaca kale u jeedo, haddaan kala soconno maxaan samayn karnaa?
Bwana RC, hapa Diff iko karibu na boda. Mheshimiwa alitaja kuna wakati tuligazette ama tulipata gazettement ya Diff Customs Border Point kama Liboi 2006 ndio imekuwa gazetted. KRA iliweka maafisa hapa, lakini wakahama wako Wajir. Tunataka warudi Diff na wafanye kazi hapa, wananchi wafanye biashara ya halali, badala ya watu kusema kuna smuggling ya goods kila wakati.